Mama, umekuja ugeni bila kukupa taarifa yoyote. Huyu nimemaliza naye chuo, na sio kumaliza naye chuo tu, ni mpenzi wangu. Tunapendana sana, ananipenda na mimi nampenda. Huoni hata viumri vyetu vimeendana. Ila kuna shida moja tu, ana matatizo ya macho, namaanisha kipofu.
Hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini. Ananilazimisha kuuza moyo wangu kwa bei ya mali ya haraka, siyo mapenzi ya kweli. Tia kilio ya huzuni hatuna, lakini tuna moyo unaopenda hatuna, lakini Salim ananielewa hatuna, lakini roho yangu haijauzwa.
Yaani baby, nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Siku nataka tuende Mlimani City tukale ice cream. Hey. Tukitoka pale wote tumwe mafua.
Kwa nini?
Ah, nimemisi tu, si unajua.
Basi unajua nini mpenzi? Nikaza labda unaniambia kitu kikubwa ambacho labda siweza kukifanya.
Ah, mna iko iko au unasemaje?
Kingine kipi mpenzi wangu? Unachohitaji mimi nikufanyie? Mpenzi wako nipo hapa.
Si. Kingine hamna, ila mimi nataka tu kesho twende kwa mama.
Mama?
Twende kwa mama akujue, ajue mapenzi yetu au mwenzangu hutaki.
Mbona kama mapema sana mpenzi?
Hamna bwana, mimi nataka tuende.
Jamani, mapema bana.
Ah bwana, twende kesho.
Sema sikupenda.
Hamna bwana, twende. Kama unanipenda kweli tunaenda.
Kwa bila kwenda sikupenda. Lakini unaniforce.
Bwana,
Unaniforce bana.
usinikele.
Basi sawa, kwa furaha yako mpenzi wangu. Au
Sawa, mimi ngoja niende nyumbani. Najua muda ushaenda. Natakiwa nikapike.
poa basi, ngoja mimi nitamcheki mwanamkezi hapa, atakuja anirudishe mtaani. Au vipi?
Sawa.
Poa, au twende home leo.
Ah bwana, mimi siendi. Muda ushaenda.
Okay, I love you.
I love you too.
Mwah.
Aya, kweli.
Okay.
Bye.
Bye baby. Oh.
Umechoka?
Yes.
Mama! Mama!
Abe. Mwanangu. Haya, karibu. Mama kuya na mgeni.
Yeah. Kwa mama. Shikamoo.
Mama kwema?
Kwema.
Habari za nyumbani?
Salama tu, sijui za hapa.
Za hapa nzuri.
Mama, umekuja ugeni bila kukupa taarifa yoyote. Huyu nimemaliza naye chuo, na sio kumaliza naye chuo tu, ni mpenzi wangu. Tunapendana sana, ananipenda na mimi nampenda. Huoni hata viumri vyetu vimeendana. Ila kuna shida moja tu, ana matatizo ya macho, namaanisha kipofu.
We mtoto. Hivi Rumi kwani Una akili mwanangu wewe? Lumi, una hata huruma na mimi mama yako? Nimekusomesha kwa shida mwanangu. Nimesurvive sana kuhusu wewe usome umalize shule na elimu kwa ujumla. Nilitegemea mwanangu wewe baadaye utakuja kunisaidia mimi. Upate mwanaume msomi mwenzio, upate mwanaume wa maana, uje ubadilishe maisha yetu. Leo unakuja kuniletea huyu kipofu, utatusaidia nini sisi wenyewe maskini?
Lakini mama,
Lakini nini? Kumbuka Lumi, kuna mchumba ambaye nilikuandalia wewe. Kuna mchumba ambaye anapaswa kuoe wewe na sio huyu kipofu wako. Tapeleka hapo huyu kipofu. Hivi unaona taibu kulikotoka naye kote umemshikilia mkono mpaka kufika hapa. Haya, leo atakusaidia nini? Ye mwenyewe hapo alipo hatambui saizi yuko wapi. Hajitambui ye mwenyewe hapo anafanya nini. Leo eti ndio mume wangu baadaye nategemea tuwe na watoto. Hawa watoto mtaelimisha vipi? Hawa watoto mtawalea vipi baba haoni? We mtoto, shika adabu yako. Tena usinivuruge nakwambia.
Mama, mapenzi hayachagui. Na alikuwa mzima kwa hivi huyu. Mbona unaongea maneno mabaya mamangu? Mimi sasa hivi nina maamuzi yangu ya kuchagua yupi sahihi, lakini sio kuchaguliwa mamangu. Na mimi mpaka kumleta hapa ni heshima tu. Ila umenikosea sana leo mama.
Haya, mimi nimekosea. Wewe kupatia ndio umepatia kwa huyo kipofu.
Bi mkubwa, sio kama mimi nimependa swala kama hili. Alafu muulize hata binti yako. Tunapendana kwa dhati, ni ukweli. Lakini unanikosea mama. Sikufichi. Unanikosea. Unanikosea. Sikutegemea kama hata mara moja unaweza kuongea swala kama hilo. Sikutegemea. Umenileta ili uniaibishe kweli?
Hapana, siseme hivyo.
What? Kwa nini inakuwa hivi?
Hebu keleleni bwana, msiletee maigizo mimi hapa. Tunapendana, tunapendana. Kupendana kwenyewe na huyu kipofu. Alafu wewe mtoto wewe. Nakwambia kuanzia leo nisikuone umekanyaga tena hapa. Nisione umeleta makongoro yako tena hapa. Umesikia? Hii sio shule ya vipofu hapa. Nenda huko katafute vipofu wenzako, sio mwanangu mimi. Sijui umenielewa? Nisije kukuona unaleta tena makongoro yako hapa nyumbani kwangu. Tena toka nyumbani kwangu, usiniletee uchulo mimi hapa. Usiniangalie na wewe kama hivi. Unataka kuniletea uchulo hapa nyumbani kwangu? Nitolee takataka yako bwana hapa mimi.
Lumi, sihitaji tena hiki. I don't need that anymore. Let me alone.
Baby, no.
Taratibu friji langu baba. Nendeni zenu huko bwana, Vingereza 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 vyenu pelekeni huko mbele.
Baby.
Usiniletee Vingereza vyenu mimi hapa.
Mama amenivika shela, machozi ameniloa, anasema kesho ndo harusi na mimi sina raha. Mwanaume tajiri mwenye hela na magari, lakini moyo wangu hauko naye hata kidogo. Nimemwambia mama nampenda Salim, ni kijana kipofu asiweza kuona, lakini anaona zaidi ya wengi. Mapenzi yake yamenipa kuona mwanga, lakini mama anasema hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini. Ananilazimisha kuuza moyo wangu kwa bei ya mali ya haraka, siyo mapenzi ya kweli. Lakini mama nasema hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini. Ananilazimisha kuuza moyo wangu kwa bei ya mali ya haraka, siyo mapenzi ya kweli. Tia kilio ya huzuni hatuna, lakini tuna moyo unaopenda hatuna, lakini Salim ananielewa hatuna, lakini roho yangu haijauzwa. Mama tafadhali, siwezi kuolewa kwa pesa hatuna, lakini.
Yaani huyu mtoto yaani leo kajua kunivuruga, haki ya Mungu. Yaani ananiletea mwanaume kipofu, kipofu ndani ya nyumba yangu. Astaghfirullah. Sasa kashaniharibia mudi kabisa. Hebu kwanza hiyo nipigie mkubwa mwenzangu kwanza tuyajenge. Hapana. Mbona apokee simu?
Mpigie Masala kwanza.
Halo.
Eh, mama.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Mama yako yupo?
Ma hayupo bado hajarudi.
Maana nampigia simu yangu naona hapatikani.
Sijajua kwa sababu ni emergency imetokea kwa kasafiri.
Unaweza ukaja nyumbani mara moja?
Kwani kuna shida gani?
Nataka tuyajenge hapa, tuongee mazungumzo tuyapange yapangike. Maana naona Rumi ananivuruga akili.
Mbona ni hatari sana?
Yaani anakuja hapa tena ananiletea mchumba, anakuja kunitambulisha mimi mwanaume kipofu, kipofu unayemjua wewe.
Sasa nakuja tuzungumze, haina shida.
Mwanangu, ikiwezekana njoo tu mara moja. Haya, sawa mama. Sawa. Hapana. Siwezi kukubali kabisa, haiwezekani.
Wewe Vani, kwani unioni? Hebu kwanza kama tuzungumze. Hivi Vani, kwani siku hizi na bangi unavuta mdogo wangu? Ndugu yangu, sikia nikwambie jambo moja. Wewe sasa hivi ushakuwa ni mtu mzima na unajitambua. Bangi zako mimi nazielewa. Tabia zako mimi nazijua vizuri sana. Nimeshaongea na mama kuhusu wewe kuoa. Na hapa ninapokuambia hapa, nikitoka hapa nenda kule kwa mwanamke kuweka mambo yote sawa. Sasa sio waje hapa wanasema kwa vitimbi vyako. Au wanawake zako naomba ndani sasa hivi wasije tena. Na mama anarudi. Kwa hiyo nidhamu ambayo ulikuwa unanionyesha mimi hapo kabla, sitaki mama uje muoneshe hiyo nidhamu na wala mgeni muoneshe hiyo nidhamu. Kwa hiyo weka akilini hilo kwamba unatoka lakini kuna mke ambaye anakuja hapa. Na ulivyo una nidhamu. Mimi nazungumza huko bila na simu. Sijui ni adabu gani hiyo Vani.
Dada, naweza kukupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya, kwa sababu unaniona kama nakosea. Wewe unataka kuniweka kwenye mstari, lakini nakwambia dadangu, kuwa makini kwenye hili jambo, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho hakieleweki. Unaweza ukaona kama unasuluhisha, kumbe ndo unabomoa. Labda nikwambie kitu, huyo mwanamke aje au asije, yote sawa.
Umemaliza?
Sina maneno mengi na huwaga sirudiagi kama matangazo ya vifo kama unavyonijua.
We kelele huko. Sasa sikia, taka usitake, lazima utamuoa mwanamke. Sasa wewe wako aje afu uletea wanawake zako ambao hawana akili. Nitakuvuruga wewe pamoja na mwanamke wako. Sijui umenielewa?
Sawa, nenda kamlete. Kwani hapa tupo kwa ajili ya ugomvi au?
Usinipigie kelele. Na anakuja hapa.
Kuwa makini dadangu.
Mama. Mama.
Abe mwanangu.
Odi.
Karibu.
Asante. Mama, unajua umenitisha.
Karibu mwanangu. Mwanangu, nimevurugwa, usinione hivi. Ndio maana nikasema uje haraka sana hapa tuyajenge kabla mambo hayajaharibika.
Mama, kumbe Lumi ni kivuruge.
Sikutegemea.
Lakini mama kimwani mstaarabu sana.
Unajua amekataa. Amekataa kabisa na kwamba anasema mimi mwanaume wako uliyemchaguliwa simtaki. Mimi nataka niolewe na huyu huyu. Kwa hiyo sasa hapa tufanye mikakati kabla mambo hayajaharibika. Unanielewa mwanangu? Ndio maana nilikuwa namtafuta mama yako ili tuje tuyajenge. Sasa maadamu hayupo, hakijaharibika kitu. Hapa tufanye jambo. Huyu binti aolewe mapema.
Labda nikuondoe wasiwasi mama. Kuhusu jambo mimi nitalimaliza mwenyewe. Kwa sababu mama sema baba ameenda, mtandao ni changamoto sana. Kwa kama inawezekana, madam wewe mwenyewe umeridhia kwamba mwanao awe miongoni mwa familia yetu, mimi hoja jambo niachie mimi. Ikiwezekana tumalize mimi na wewe. Mama tu tutafikisha taarifa kwa sababu mama hana kauli juu yangu.
Afadhali mwanangu, maana hapa roho yangu iko juu, utafikiri nakula tambi. Tukilimaliza ile haraka mwanangu nitapumua.
Haya mama, ngoja mimi niende maana kuna sehemu nilikuwa naenda. Nilikuwa tu simu yako kanibidi nije. Ikiwezekana sasa majirani anaweza kualika bado mapema. Kwa sababu kama mwanangu tunamchukua hivyo mwanao.
Mwanangu wewe,
Mama amenivika shela machozi amenilo, anasema kesho ndo harusi na mimi sina raha.
Lumi mwanangu, mimi naona tu bora uolewe. Kwa sababu maisha mwanangu unayaona tunayoishi maisha magumu. Mimi mamako unaona ninavyohangaika. Sijui la mbele wala la nyuma. Mwanangu ukiolewa tutasaidiana kuwalea hawa wadogo zako waliobaki. Lakini ukisema mwanangu ukatae kuolewa, na mimi maisha yatanielemea. Maana nikuangalie wewe, niangalie ndugu zako. Mwanangu nionee huruma na mimi mama yako. Unaniona mimi mwenyewe msela hapa. Maisha magumu. Mama, usiwaone wenzako huko mtaani, wasichana wenzio wanaruka na njia utaenda kapaka kudanga. Maisha magumu mama. Yaani bora uende kwenye ndoa kuliko kwenda huko kujidhalilisha.
Mama, kuolewa sitaki. Au nataka niende nikae siku mbili nirudi nyumbani? Eh? Aya, nikisharudi nyumbani, aibu yangu yako, mwishoni utakuwa unanyoshwa vidole. Unamwona mama yule, mwanendu yule aliokaa kwenye ndoa akarudi siku mbili. Mimi sitaki.
Na kwa nini uende urudi siku mbili?
Niache nilale.
Hatuna, siwezi kufa maskini, ananilazimisha. Mama amenivika shela machozi amenilo, anasema kesho ndo harusi na mimi sina raha. Mwanaume tajiri mwenye hela na magari, lakini moyo wangu hauko naye hata kidogo. Nimemwambia mama nampenda Salim, ni kijana kipofu asiweza kuona, lakini anaona zaidi ya wengi. Mapenzi yake yamenipa kuona mwanga, lakini mama anasema hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini. Ananilazimisha kuuza moyo wangu kwa bei ya mali ya haraka, siyo mapenzi ya kweli. Lakini mama anasema hatuna, hatuna, siwezi kufa maskini.